Mimi najua kuna mambo unapitia, mambo magumu, hata ukijaribu kueleza watu, watu hawakuelewi. Watu wanakuangalia, wengine wanasema huna bidii, wengine wanasema wewe ni wa kunywa pombe, wengine wanasema wewe ni mtu wa kutembea na malaya, ndio sababu uko na shida namna ile. Lakini hebu nikuambie, kuna wakati mtu anakutwa na mambo kama yale, lakini kile kizuri ni kuangalia juu kule nguvu zetu zinatoka, kumuita Mungu, si kusema ati ukiacha pombe shida imekuacha, si ati ukiacha kutembea na wanawake shida imekuacha, lakini kile kizuri pamoja na hayo ni kuangalia huko mbinguni na kuitisha nguvu, yaani ndio milango yako ifunguke na hayo magonjwa uko nayo ikauke na uanze kuishi maisha mazuri kama watu wengine. Mimi ninakumbuka Ayubu. Ayubu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mcha Mungu, na kuna wakati shetani aliomba ruhusa aende akamjaribu, na kusema kweli alimjaribu na magonjwa, alimjaribu na shida, alimjaribu na poverty, na akawa mtu amechanganyikiwa mpaka bibi yake akamwambia, afadhali utukane Mungu ndio ukufe, ndio hii shida ishe. Ni kwa sababu ukiendelea kumwamini Mungu ndivyo Mungu naye anazidi kutujaribu. Naye Ayubu akamwambia hiyo haiwezekani, wacha kukaa kama wale wanawake wapumbavu. Ni kwa sababu si lazima tupende Mungu wakati mambo iko mazuri, tunatakiwa kumpenda hata wakati mambo iko magumu. Kwa hivyo Ayubu akaendelea hivyo, akawa akikaa mahali pale, ati utajiri wake ulikuwa kakitu alikuwa akijikunakuna nayo, kagunia kadogo, hiyo ndio alikuwa akijikunakuna nayo mahali alikuwa akikaa. Ujue hakuwa na nguo, alikuwa amekuwa amekaa uishi, lakini akazidi kumwamini Mungu, na hata marafiki wake walikuwa wakimtembelea wakisema ati ni mtu wa dhambi, ndio sababu amejaribiwa. Hata watu wao walikuwa wanasema huyu ni mtu amefanya dhambi mingi sana, ndio sababu Mungu amemwachilia. Lakini Ayubu aliendelea kumuita Mungu, kumtegemea Mungu, na siku moja akasema hakuna mtu mwingine anaangalia isipokuwa ni huyu Mungu ako juu, utajiri wake ni huyu Mungu ako mbinguni. Naye siku moja Mungu akamponya, ngozi yake ikabadilika ikawa kama ya mtoto, na pia Ayubu akaambiwa, ita marafiki zako, ita madugu zako, ukuje uwaekelee mikono wote, uwabariki, kwa sababu wote nisikia kile walikuwa wamekuambia ati wewe ni mtu mwenye dhambi, lakini ulizidi na kuniamini, hukukufa moyo, hata wakiongea kile wanataka kuongea, wewe hukukufa moyo. Nataka kuambia mchana wa leo ati wewe unafaa kumwamini Mungu hata ikiwa biashara yako imeisha, hata ikiwa kazi yako imeisha, hata ikiwa bibi yako ametoroka, hata ikiwa mume wako amekutoroka, usikufe moyo. Kile kizuri ni kusema utajiri wako ni Mungu peke yake, ni jina ya Jehova ndio utajiri wako. Na hebu nikuambie, utaona Mungu akiingilia maisha yako, akiyabadilisha, na watu waanze kukutafuta na waanze kusema afadhali yule Mungu wako. Ni kwa sababu hao watu wote walikuwa wakitusi Ayubu, wakimnenea maneno mabaya, wote walikuja kwa Ayubu, akawawekelea mikono na akasema amewabariki kupitia jina la Jehova, na wote walikuwa wakibarikiwa. Hata huyu mama alikuwa anataka kutupa Ayubu, hakumtupa. Ni kwa sababu unasikia ngozi yake ilibadilika ikawa kama ya mtoto, na akabarikiwa na watoto maradufu, na akabarikiwa na mali maradufu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kumwamini.
Huyu Mungu. Kwa hivyo kile kizuri ni wakati wowote unaona shida imeingia, si kuanza kuongea mambo mabaya, si kuacha kwenda kanisani, si kuacha kumwomba Mungu, si kukosa kwenda kesha. Kile kizuri ni kuzidisha. Hata ukiwa huna pesa, afadhali uombe, na ukikosa mtu akupatia, we piga miguu uende karibu na ile kanisa iko karibu na wewe, uwe ukimwomba Mungu, ni kwa sababu Mungu ataingilia maisha yako, na wale walikuwa wakikuona ukitembea na matabara, siku moja watakuona ukitembea na nguo mzuri, ukitembea na masuti, ukitembea na magari ya nguvu. Ni kwa sababu huyu Mungu mali yote ni yake. Kwa hivyo mahali popote uko, ningekusihi usiwe mtu wa kuvunjika moyo, uwe mtu uko na moyo wa kumpenda Mungu, uwe na moyo wa kufanya kazi ya Mungu, hata ukiwa hauna ndururu, hata ukiwa hauna shilingi, hata ukiwa hauna nguo, hata ikiwa unatembea miguu, hata ukikosa mtu wa kukusupport, we enda nyumba ya Mungu vile uko. Ninakuambia utaenda miaka 2 3, uone maisha yako imebadilika, na watu wote watakuwa wakitoa ushuhuda vile ulikuwa na shida, lakini sasa Mungu amekumalizia hizo shida zote, na sasa ndio wewe unatembea na yale magari mayagufu, na wewe ndio unakaa nyumba ile ya maana. Na hapo hapo mbeleni watu walikuwa wakikuita mbwa, watu walikuwa wakikuita malaya, watu walikuwa wakikuambia maneno ingine, wewe ni mjinga, lakini hebu wakuita hayo majina yote, lakini kile kizuri ni kujua Mungu wako atasimama, kama vile Ayubu alisema kile anajua Mungu siku moja atasimama. Hata wewe nitakwambia mahali huko, pengine unahangaika, pengine wazazi wamekutupa, pengine ni bwana yako amekutupa, pengine ni bibi yako amekutupa, au watoto wako wamekutupa. Kile kizuri ni kukosa kuvunjika moyo na usimame na huyo Mungu, na siku moja huyo Mungu atasimama na yeye na wewe na atakuinua na akupeleke level ingine. Ninakuona mahali huko, we usivunjike moyo dada yangu, usivunjike moyo we ndugu yangu, kama vile Mungu alisimama na Ayubu, hata wewe atasimama na wewe, na siku moja utakuwa ukisema, isipokuwa ni Mungu alisimama na mimi, ningekuwa kaburini, lakini angalieni kile Mungu amenifanyia. Barikiwa sana ukiendelea kumwamini huyu Mungu ambaye alisaidia Ayubu, hata wewe atakufanyia muujiza, hata wewe atakupeleka level ingine ya ajabu ajabu. Barikiwa.